Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kulizungumzia issue au interview ambayo ilifanywa na
Tumepata tatizo la.
EATV ambako ilikuwa ni issue ya familia ambayo walipata changamoto ya mtoto wao ambaye ana umri wa miaka 6 kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile, ni wa kiume by the way, kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile na mwalimu wake ambaye alikuwa kwenye shule ambayo huyo mtoto alikuwa anasomea ambaye anaitwa Mwalimu Ima. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema wengi wananiomba nizungumzie ile swala, lakini mpaka sasa sijasema kitu, maana hii kesi sijaielewa kiundani. Sijaongea na mhusika yoyote zaidi ya kuona tu kwenye social media. So watu wengi wakimtaja huyo Teacher Ima na kuonesha profile zake. Mimi binafsi sikurupukage na issue za kwenye social media unless mpaka niongee na mhusika. Na akasema kwamba few weeks ago nililetewa kesi nyingine ya ubakaji shuleni, nikaignore message baada ya kuona kuna uwalakini. Mhusika akapitia kwa mtu ambaye niko naye karibu kuwa nijibu hizo message, basi ikanibidi nifanye hilo, nikanibidi nifanye hiyo kazi. Nikaanza kumdodosa zaidi, ndo akasema kuwa mtoto kashataja watu wawili polisi, ila wao familia wameshikilia kesi kwa mtu mmoja na wanataka nimtaje Insta. Nikagoma. Mtoto akishataja watu wawili anasema kwamba kesi ishaharibika na inakuwa ni ngumu. Naona bwana. Sasa la kupitisha hapa kwenye comment mbili tatu tuweze kuona wanasema nini watu. Nasemaje huyo? Anasema kwamba you are very very right. Wanaharibu watoto wadogo wakiwa na miaka 3, 4, 5, 6, 8 hapo, then wanaoharibu wanafumbiwa macho na hawakemewi. Then tunaanza kuchukia outcome. Tunapambana na outcome baada ya mizizi au chanzo. Huyu akaja akasema kwamba jingine, mlevi akidondoka wanafanya vibaya. Kwamba mlevi akidondoka wanafanya vibaya kinguvu, ila wazungu sioni wakiambaka mlevi. Sie tunaharibiana wenyewe, lawama anapewa mzungu. Huyu Mange Kimambi yupo sahihi kabisa. Mimi namjua mtu alikuwa anamharibu mtoto mdogo na hicho kijiji hawajawahi kuona mzungu. Yakaja akasema pia kwamba utasikia wanakuambia shetani wa West, bla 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 bla, kumbe mashetani tunaishi nao nyumba moja. Kwa sababu kwamba mimi nimeona mwanangu wa kike anakumbatiwa na shemeji yangu hovyo hovyo, nikasema huyu anijui, anasema nikafanya mapenzi na mume wangu, kwamba nikafanya mapenzi na mume wangu nikamaliza mizungu yote, then nikamwambia mume wangu baby, asitaki shemu akae hapa, anatubana, nashindwa kufanya mapenzi jikoni sasa hivi, kwamba nashindwa kufanya mapenzi jikoni sasa hivi, likakubali, lishampa nauli. Anasema kwamba na alishafika kijijini kwao huko. Yakaja akasema umecheza kama Pele, kwa sababu kwamba sitaki ujinga mimi. Yakaja akasema pia kwamba ila watu mna mbinu za kivita isee. Yakaja akasema kauli mbiu hakuna kukaa na wageni, waje waongee wasepe, no kukumbatiana na watoto. Kwa sababu kwamba jana nilisema nikachambwa, ila kiukweli hii kesi kuna uwalakini. Ukute ni Ima kweli au anko au ukute Ema akatoa biskuti, kutoa biskuti kumemponza. Sheria itasema ukweli. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa. Kwa nini na anko wamkamate wamweke ndani? Inawezekana ni mwalimu kweli ama ni mjomba wake kafanya hivyo. Alafu kadanganya mtoto aseme ni mwalimu. Vyote vinawezekana kwa pamoja. Kwa sababu kwamba mtoto ukute alimtaja mwalimu kulingana na namna alivyohojiwa na wazazi. Waliwaza ni shuleni anafanyiwa, lakini nyumbani hawakuwaza. Hivyo ukuta maswali yalikuwa shuleni wanakufanyia nini? Niambie nani anakupa shule zawadi? Anasema kwamba sema. Sasa mtoto ikabidi aseme Teacher Ima ananipaga biskuti, akikupe inakuwaje? Ndo akajibu hamna kitu. Mara nyingine mhusika anatajwa kivyepesi sababu huwa kuna vitisho vikali sana mtoto anapohojiwa. Yakaja akasema lakini familia wamesema hawana mjomba aliyekamatwa. Yakaja akasema wamesema Wamewahi kuishi naye ila sio mjomba, alikuwa anasomea huko akaishi kwao. Akamsikiliza vyema. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, hebu wachambe na hawa singomadha wa kisasa wanawaacha mtoto kwa bibi, wanadai wanasaka pesa, wako bize, wamepanga, wanaishi na wazungu na macho matatu wamenunua huko kwa bibi huko, ndo watoto wanaharibiwa na kina mjomba, hata mjomba majirani, kwamba hata kama sio mjomba majirani, maana wa bibi bado wanaishi kijamaa. Hata mjomba jirani anaweza kumzoea mtoto hadi kwenda naye matembezi na kumnunulia vitu. Dunia imeharibika siku hizi, tulee watoto wetu kwa umakini sana, tuache ujamaa na undugulization. Yakaja akasema kabisa ukweli mchungu, nimeshuhudia watoto wengi wakiharibiwa wakiwa kwa babu na bibi, na inafunikwa kimya kimya, kisa aliyefanya ni baba mdogo. Yakaja akasema mbona sio mababa zao waliotoroka jukumu la kulea. Yakaja akasema sio mama zao tu, hata baba zao pia waliokimbia majukumu inabidi pia wachambwe. Yakaja akasema pia kwamba wanawake wengi huwa wanafanyaga ushindani kwenye malezi. Mtoto wako akibakwa, hata kama kosa ni la baba au la wote, haitakuwa na maana. Hutofikiria sijui kosa la baba au lako, utafikiria mtoto ndo kashaharibika hivyo. Yakaja akasema Mungu anisamee na kama nakosea nichambeni, ila hawa wazazi wamezembea sana. Jamani, kulingana na maongezi yao tu hivi siku hizi kweli kila mtu anajua kabisa kuna mlipuko wa watoto wa kiume kulawitiwa. Kweli mtoto uone amekuja anachechemea nyumbani na hata alipoumia kwamba na hamna alipoumia, then useme ni kawaida. Tuacheni uzembe jamani wazazi. Hata dalili ndogo sana usidharau. Mtoto akichapwa kisawasawa na kumhoji vizuri anasema kila kitu, kwani unaacha mtoto mpaka ameshindikana kabisa ndo namkagua jamani kweli? Sasa kwamba lawama za kwanza tuwatupie hawa wazazi kwa uzembe walioonesha, na nimewachukia sana kozi hata wao walimharibu mtoto wanyongwe kwamba hata hao waliomharibu mtoto wanyongwe haitabadilisha kitu kwa mtoto kozi tayari wameshamharibu vibaya sana. Kwa nini jamani hatujifunze jamani kila siku jamani? Kwa nini wazazi wenzangu? Anasema mimi naumia jamani. So ndio hivyo,